Migogoro ya ardhi, changamoto za mirathi pamoja na utendaji mbovu wa baadhi ya viongozi wa serikali umesababisha wananchi wa Arusha kufika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kwa ajili ya kuelezea kero zao ambazo zimekuwa zikiwakabili katika maeneo wanayoishi. Mkuu wa mkoa wa Arusha amesema kutambua changamoto zinazokabili wananchi wa Arusha ni pamoja na kuzisikiliza pamoja na kujaribu kutafutia ufumbuzi hususani migogoro ya ardhi, na kwa utafiti amechukua hatua kwa watu ama mifumo inayozalisha changamoto na kero hizo zinazowaumiza na kuwatesa wananchi. Kliniki hiyo imefanyika Mei 8 hadi 10 mwaka 2024 katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha, ambapo ameshirikiana na wadau mbalimbali wa sheria kutoka Tanganyika na wametatua zaidi ya kero 200 huku kero nyingine zikitolewa maelekezo na utatuzi kwa vyombo vya dola pamoja na mamlaka nyingine.
Samia.
Lako la ardhi linakuja baba.
Mimi kule wamenibana kwa waziri, wakaandika vitu vingine ambavyo sio vyenyewe. Hati ni hii za mahakama nimemaliza.
Baba, wala usio na shaka.
Hujamlaumu Mungu na umeendelea kumpenda na kumtuza mwanao. Hiyo ndio kwa sababu ya mimi kukwambia nitakupa mtaji. Mimi nakupa hii ni mbegu, na mimi napanda mbegu, naweka sadaka yangu, nataka ikazae. Mbegu hailiwi. Chukua milioni 2 zako hizi hapa. Ulivyosikia kero yao, unaweza kutusaidia kuitatua tu haraka haraka ili ukimbie uendelee na majukumu yako.
Ndiyo, ninaweza sana na ninaweza tena.
Aha. Na hawa ndugu zangu wao walikuwa wanaomba tu kale kahela kao tu.
Kwa
Yaani unaweza kwa hapa ili mmalizane nao. Yale mashamba yabaki kwa ya kwako kabisa na mfano wa kwako. Yaani Daktari Samia Suluhu Hassan ananipa mshahara, amenipa na gari, anaweka na mafuta, mimi nitawafuateni huko huko aliko.
Ninaweza mkuu.